Jambo na karibu katika ZEC Habari. Mimi naitwa Mohamed Idrisa Haji. Habari kubwa mwezi huu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua rasmi jengo jipya la afisi kuu ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa ofisi hizi wanafanya kazi kwa ufanisi. Taarifa zaidi kwa mwandishi wetu Ahmed Abdi Mohamed.
Katika hafla ya kihistoria iliyofanyika Maisara mjini Unguja, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua rasmi jengo la afisi kuu mpya ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, hatua inayoashiria dhamira ya serikali katika kuimarisha taasisi za kidemokrasia nchini.
Nimefurahi kupata nafasi ya kushiriki pamoja nanyi na viongozi wengine mbalimbali wa kitaifa katika jambo hili muhimu lenye kubeba mustakabali wa taifa na kuimarisha utendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kutambua umuhimu wa Tume ya Uchaguzi na majukumu yake, haikusita pale ilipotakiwa kugharamia ujenzi wa makao makuu ya ofisi ya tume pamoja na ofisi za wilaya.
Jengo la afisi kuu la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar lina miundombinu ya kisasa ikiwemo ukumbi wa mikutano, afisi zenye mazingira mazuri ya kuvutia, mifumo ya TEHAMA. Limejengwa kwa lengo la kuboresha mazingira ya kazi kwa watendaji wa tume na kuwahudumia wananchi kwa weledi zaidi.
Makabidhiano ya ripoti ya uchaguzi ya mwaka 2020, serikali itahakikisha inajenga ofisi za Tume ya Uchaguzi za wilaya zote zilizobaki. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, hatua ya kujenga majengo ya ofisi za Tume ya Uchaguzi ni utekelezaji wa moja ya ahadi zangu nilizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu ya mwaka wa 2020. Aidha, hatua hii inaenda sambamba na dhamira ya serikali ya kujenga ofisi zake ili kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi na kutolea huduma yanayozingatia pia watu wenye mahitaji maalum. Hivyo serikali imechukua hatua za ujenzi wa ofisi hii mpya na ya kisasa kama tunavyoendelea kwa ngazi za wilaya ili kuwapatia viongozi na watumishi wa tume mazingira bora katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Nakiri kuwa hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha kupatiwa ofisi zenye hadhi na viwango stahiki. Nafurahi kwamba serikali imetimiza ahadi hiyo ya ujenzi wa ofisi zenye mazingira mazuri yanayoendana na hadhi ya tume. Hakika nimefurahishwa sana na ubunifu wa jengo hili lenye muonekano wa majengo mawili pacha yenye ghorofa 4 na miundombinu inayoruhusu huduma zote za kiuchaguzi kuweza kutolewa hapa hapa. Hatua hii ya ujenzi ni kielelezo cha uwajibikaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha watumishi wa umma wanafanya kazi katika mazingira mazuri yanayoendana na majukumu ya kila mtumishi. Ufunguzi wa jengo hili ni hatua mojawapo katika dhamira yetu ya kukuza demokrasia hapa Zanzibar. Jengo hili litatumika katika kuwarahisishia wananchi kupata huduma bora na za uhakika kwa wakati na kuzingatia vigezo vyote vinavyohitajika kwa masuala ya kiuchaguzi kutokana na miundombinu yake. Nimepata nafasi ya kukagua baadhi ya sehemu ya jengo hili. Nimeridhika sana na hali ya mazingira niliyoyaona. Nimeshuhudia ofisi za kisasa za watendaji, studio ya kisasa ya radio na televisheni, ghala kubwa la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi pamoja na chumba maalumu cha kuhifadhi vifaa nyeti. Kadhalika nimeiona sehemu maalumu ya uchapaji, yani mini press, pamoja na ukumbi mkubwa wa kisasa wa majumuisho na kutangaza matokeo ya uchaguzi. Kwa mnasaba huu, nimejiridhisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ile changamoto ya muda mrefu iliyokuwa ikiikabili tume ya kukodi ukumbi kwa ajili ya matokeo nje ya ofisi itakuwa imepatiwa ufumbuzi. Hivyo basi, kukamilika kwa jengo hili utakuwa ni ukombozi wa kuiwezesha tume kutekeleza shughuli zake katika maeneo yake bila ya usumbufu unaosababishwa na kukosekana kwa ofisi maalumu ya kudumu.
Kwa sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaingia katika enzi mpya ya utendaji kazi iliyojaa matumaini, uwazi na ufanisi.